Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Yes. Na mpenzi mtazamaji wa Mwendokasi TV, mbele yako tuko na Kitenge, and of course kuna mambo mengi sana kuzungumzia kuhusiana na Kitenge kwa sababu ni mtu ambaye ametrend sana kwenye social networks hizi kila kona, yani kila mmoja anamzungumzia kwa namna moja ama nyingine. Sasa tutafahamu vitu vingi sana kutoka kwa Kitenge. Kitenge, inakuwaje?
Ah, poa sana bro.
Kwanza nimefurahi kwanza kufanya interview na wewe kwa sababu ushakuwa maarufu, maybe naweza nikawa maarufu pia kutokana na
Nashukuru sana. Ni maisha tunajua. Sikufanya kitu chochote intentional kuwa maarufu. Basi tu ndo hivyo yani vitu vilivyotokea basi na maisha yanavyoendelea basi Mungu atakubadilisha status utoke sehemu moja sehemu nyingine uendelee kuishi na wenzako kwenye jamii kwa wema, basi maisha yaendelee.
Tukipita kwenye Instagram yako pale kwenye bio kabisa pale umeandika kaka yake na Kitenge, kaka yake na Ebitoke. Kwa nini umetumia jina la Ebitoke pale?
Kwa sababu ni kakake na Ebitoke. Mimi na Ebitoke ni ndugu kabisa. Yaani ukiachana kufanya kazi na Ebitoke, lakini sisi ni ndugu. Yes.
Hauna wadogo wengine mbali na Ebitoke?
Mimi na wadogo zangu kwa sababu mama zetu ni tofauti. Mama yangu mimi ni mdogo, mama Ebitoke ni mkubwa, na bibi yetu sisi alifariki wakati hawa bado wadogo. At least mama yake Ebitoke ndo alikuwa mkubwa. Kwa hiyo yeye ndo akamlea mama yangu, akamlea mdogo wake. Kwa hiyo mama yangu alipata watoto watano na mama yake Ebitoke hivyo, na maisha yanaendelea. Kwa hiyo mimi na wadogo zangu na Ebitoke pia na wadogo zake. Lakini tuliopo mjini ni sisi na pia tuna dada yetu mmoja.
Oh, nyewe ndio mnatuma hela nyumbani bwana, mimi nimefanikiwa hivi.
Ni kupambana tu. Kiukweli tumetokea maisha ya chini. Iko hivyo. Kwa hiyo ndio maana tunapambana kila siku, maisha yanaendelea basi. Namshukuru Mungu.
Wewe na Ebitoke, Ebitoke ndo alianza kutoka kwenye tasnia hii ya kuigiza. Wakati ametoka alikuwa anakuambia nini hasa?
Si kwamba eti Ebitoke ashatoka na mimi ndo nimekuja amenivuta kwenye sanaa tunafanya, hapana. Ebitoke alikujaga mjini kitambo. Alikuwa katika kufanya shughuli zake tu za ndani za kawaida. I mean za house girl. Yeah, tuseme tu kweli, yeah, hivi alikuwa ni house girl. Lakini later on akanajishirikisha kwenye sanaa. Alikuwa Timam Movies, sio Timam Comedy au Timam TV. Kipindi hicho Timam TV na Timam Comedy zilikuwa bado. Ilikuwa ni Timam Movies. Yani mnapanga wasanii kama 1000 wote mnakuja kwenye audition, ndio mpate nafasi, ndio Timos Conrad ndio atengenezee movie. Kwa hiyo Ebitoke alianza kuwa hustle kivile, kikule. Lakini mimi nilikuwa nasoma nipo Morogoro. Lakini kwa tulikuwa tukiwasema mimi nafanya sanaa hapo hapo hey. Basi later on mimi nilitafuta channel zangu kwengine ili nifanye stand up comedy, sikupenda kuigiza. Kwa hiyo nilivyo introducewa kwenye stand up comedy later on miaka kama mitano iliyopita, miaka minne na kitu mitano iliyopita ndio tukaanza kufanya kazi pamoja, nikawa niko signed Timamu. Na ndio maana ukitembelea katika nani account yangu ukiangalia zile video za mwanzoni utaona na nilikuwa natumia personality ya kidaktari enzi hizo like 4 years back. Umeona? Basi later on tunaendelea ku grow, ku grow, ku grow, watu wanakupa nafasi ndio kama hivi. Yes.
Kitu gani kilichangia, yani kilisababisha utoke Timamu?
Mambo ya maisha ya kawaida. Kingine kwamba mimi nilikuwa niko shule. Nilikuwa niko shule Morogoro, kuja nenda rudi, afu maisha yenyewe yalikuwa ni magumu bro. Nimeteseka, yani ni vitu ambavyo sitaki kukumbushia. Lakini kwa sababu kitu kizuri kwamba nilikuwa nikija nafikia kwa manager pale nyumbani kwake, tunakaa wote kama familia. Lakini kuna vitu tu vitokea hapa katikati, basi nikaona ngoja nirudi shule kwanza niendelee kufanya vitu vingine.
Toka umetoka Timamu, kitu gani ambacho una miss kule upande wa pili?
Familia tu tulikuwa pamoja. Sasa hivi ndo akina Beneficial wapo. Wako zao Marekani, akina Bwana Mjeshi, akina wako hivyo. Yaani kumisi ile kwamba hey bro, hata japo kwa tunawasiliana tunaongea, lakini ile kuonana, swali ile kumbuka ile kulala kitanda kimoja nini, unamka asubuhi, maana kuna mbu, mtu chomeni dawa ya mbu basi hapo, unajua hizo. Lakini at the end of the day maisha lazima yaendelee mbele, unajua.
Kipindi Ebitoke yuko na Timamu, kulikuwa kuna uvumi ambao unasambaa sana kwamba anatoka na Ben Pol, wengine wanasema ni kiki, na kuna baadhi ya watu wanasema kwamba Ebitoke aliwahi kutoka na Ben Pol kweli. Tunaomba wewe kama kaka yake uliweke ili sawa, ni ukweli au ulikuwa uongo?
Mimi ni kaka wa Ebitoke kweli. Na kuanza kufukua mahusiano ya Ebitoke na Ben Pol, Ben Pol sasa hivi ana mke na ninamheshimu sana Anelisa. Kwa hiyo siwezi kuongelea makoloni ya mme wake. It is not bad, sio utaratibu wetu. Yes. It is bad, I mean.
Okay.
Sio utaratibu wetu.
Ulipata kushiriki katika ile movie, naweza nikasema ni kama movie kwa sababu ni kitu ambacho kilikuwa kikubwa sana na kilitrendi Bongo na hata nchi za jirani. Ebitoke alipovamia ama akamvamia yule mpenzi wa Yusuf Mlela.
Tukija upande wenu ninyi kama ninyi, mliathirika kiasi gani na ile issue iliyotokea pale?
Kwanza sisi hatukujua kama ile ingekuwa kubwa vile. Hatukujua, especially mimi. At least mimi naweza nikasema sim criticize mwenzangu. At least kwa sababu mimi ni mkubwa kwa Ebitoke. At least naweza nikasema mimi labda ndo nina upeo wa kuweza kuforesee kuangalia mbele nini kitakachotokea. Ila sikujua nini kinakwenda kutokea pale ndani. Sisi tulitoka Swahili Flix ambayo iko karibia pale na Jangidi Plaza, sio karibia, katika jengo la Jangidi Plaza. Tumetoka pale tunataka turudi nyumbani, Ebitoke ndo akaniambiaje tunahitaji tunywe chai, tukae sehemu tule. Kwetu sisi tunakaa Kunduchi. Kutoka pale mpaka Kunduchi ni mbali, nikasema tuingie kwenye hoteli moja tule. Lakini hiyo hoteli ambayo nilikuwa nimesuggest mimi, nilikuwa nimesuggest mimi ni ya Kichina, vyakula vya pilipili. Ebitoke akasema tusiende kule, twende hapa karibu. Kumbe tunaenda hapo ndo amenicholesha, kumbe pale ndo kuna place ya Mlela. Hapo ndo vurumai ilipotokea.
Ulipokuwa unafanya interview na EFM nakumbuka ulizungumzia kwamba Ebitoke ni mjamzito. Je, Yusuf Mlela kwanza ana contribute kwa namna gani kumsaidia Ebitoke na kutokana na ujauzito wake?
Kwanza kabisa Yusuf Mlela hakutaka kukubali kwamba ule ujauzito ni wa kwake. Na mpaka Ebitoke anatengeneza mazingira ya kwenda kumfanyia fujo pale. Ebitoke kama Ebitoke hakuniambia nenda kuifanya vile tension nani. Lakini later on Ebitoke kaja akasema ukweli kwamba nakwenda nimefanya ile fujo, kwamba huyu jamaa kila nikimwambia anakataa, which mimi najua kwamba Mlela alikuwa hataki, anakataa. Kwa hiyo sasa baada ya hapo, baada ya kutokea ile vurumai, tuliitwa na viongozi wa serikali, tuliitwa na wazee wengine wabambalozi wetu mtaani, wengine ndugu zetu, vikao vilikuwa vingi, simu zinapigwa mpaka saa 8 usiku. Mwisho wa siku ile swala tukalikabidhi mikononi mwa familia. Basi kwa sasa hivi siwezi kuongea chochote kuhusu Mlela, nitakuwa na muattack tu. Ila Mlela kama anaongea kwenye mitandao ya kijamii, anavyoongea, anavyojua yeye kunisema kufanya nini. Kwanza sijamsikia siku mbili hizi. Labda nahisi kwa sababu mambo tunaendelea kuyasort kifamilia.
Professional yako ni mwanasheria. Hili jambo haukuhisi labda litakuja kuleta madhara kisheria baadaye?
That's why nimeeleza kwamba situation ilinipelekea mimi kuwepo pale. Sikujua kisheria ili uweze kufanya kutiwa hatiani kwa kosa ulilofanya kuna vitu viwili. Cha kwanza wanaangalia elements mbili ili uweze kufanya crime. Kuna kitu kinaitwa actus reus na kuna kitu kinaitwa mens rea. Actus reus is an action, kitendo. Umefanya kitendo, ndio nimepiga, nimevunja, hilo kosa. Je, actus reus peke yake inaweza kuconvict? Hapana. Mens rea ni state of mind. Ulikuwa unajua, ulikuwa sober, ulikuwa umelewa, ulikuwa mzima. Kiukweli nilikuwa sijalewa, lakini I wasn't aware, sikuwa najua kinachoendelea mpaka nakuja kuingia conference room ndo nakuja kugundua, kumbe ni hichi. Ebitoke anakwenda kupigana na yule msichana pale, mimi niende nikamwamulie. Mlela akalopoka neno ambalo mimi liliniuzi, ndio nikajikuta tu nimemfuata, nimelose tu control zangu, nimemfuata, ndio kama ilivyotokea. Kwa hiyo aliniprovoke. Hiyo ni provocation, mimi aliniprovoke.
Ushahidi ulikuwa nao?
Najua mimi na ushahidi sasa, hata ukiingia mtandaoni utaona Mlela anavyoniambia mimi natembea na Ebitoke. Mbona anaongea na mimi natembea na Ebitoke? Yaani mimi nalala na dada yangu, which is very bad. Very bad.
Okay, nimekuona umekuja kushiriki kwenye issue ya Swahili Flix and of course wewe ni ambassador wao. Ndio. Unadhani muunganiko huu wa watu wa habari, wanasanaa mbalimbali italeta positive au italeta faida gani kwa jamii?
Yaani hakuna sanaa bila vyombo vya habari. Hakuna sanaa bila jukwaa la habari. Nyinyi ni watu muhimu sana, na ndio maana nenda rudi tayari tupo na nyinyi. Umeshanielewa? Nyinyi ni watu muhimu sana sana sana. Na ndio maana siku ile ile vurugu ilivyotokea, kwanza kabisa kwenye kuyasoti tulianza kusoti na tukaanza kuwaombeni radhi hapo hapo kwamba jamani, watu habari, bila nyinyi sisi hatuwezi, samanini sana kwa kilichotokea na mlituelewa. Kwa hiyo sasa Swahili Flix kufanya kazi na vyombo vya habari, hiyo kwetu sisi ni neema na kwao pia ni neema. Kwetu sisi ni neema wasanii, kwa sababu Swahili Flix ni jukwaa ambalo kila mtu anapeleka bidhaa yake pale, alafu watu wote wanakwenda kuchukua zile bidhaa pale. Sasa zinafikiaje watu? Ninyi watu wa habari mnapotangaza viko pale, sisi tunapata riziki kuliko kuchukua kazi kupeleka sokoni na isiuzwe. Lakini leo ukasema kwamba Kitenge yupo Swahili Flix, watu wote wanampenda Kitenge watakuja. Ebitoke yuko Swahili Flix, watu wote wanampenda Ebitoke, na sisi tutaishi. Kwa hiyo ni jambo zuri sana.
Tunaenda kumaliza mwaka, ni kitu gani ambacho wakikwambia ukikumbuke kwa mwaka huu 2019 utasema hichi kitu kilinichekesha sana au kilinifurahisha? Of course.
Viko vingi. Unajua maisha yangu mimi ni maisha ya furaha. Viko vitu vingi tu vimetokea hapa ambavyo vimenifurahisha. Na kitu kingine ambacho kimenifurahisha sana labda niseme ni mafanikio yangu kwa ajili ya kufanya kazi kwa bidii. Watu wanapenda komedi zangu.
Hicho ndio kimenifurahisha. Yeah.
Moment mbaya zaidi ambayo unaikumbuka mwaka huu?
Moment mbaya zaidi ni kwamba siwezi kusema watu walinitukana sana kwa ajili ya kumpigania haki mdogo wangu. Hiyo haiwezi kuwa mbaya zaidi kwa sababu kila mtu ana right of speaking, kila mmoja ana uhuru wa kuongea. Lakini moment mbaya ni pale Mlela alipompatia ujauzito Ebitoke.
Asante sana Kitenge.
Asante.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.